Na leo bwana, kwenye kalenda ndio maana tunasema bora umshukuru Mungu kwa vile ambavyo upo, kwa sababu vitu vingi vinawakuta watu na haujui nini ambacho kinakukuta mbele yako, au sio?
Okay. Kabisa.
Leo kwenye kalenda tuko na JM. Huyu ni official videographer wa msanii Mbosso Khan, au sio bwana?
Mbosso Khan.
Hivi karibuni alipata matatizo wakati anatoka kwenye kazi zake hizi.
Okay.
Wakati anarudi nyumbani, yupo kwenye usafiri anaelekea kwake, ilikuwa mida saa 9, akavamiwa
Aha.
na vibaka tunasema.
Eh bwana.
Umeona bwana, wakamkata mapanga.
Maeneo ya Juliana pale nasikia. Okay.
Sijui maeneo ya Juliana Jogoo, I think ndo hapo.
Yeah, ni maeneo ya Juliana pale. Mbezi ya chini huko.
Wakamkata mapanga. Alikuwa amebeba laptop na kamera mbili pamoja na simu.
Okay.
Umeona bwana. So tukaona ni vizuri tuweze kumtafuta JM kwa sababu hii ni katika tukio ambalo lipo kwenye maisha yake kupitia kazi ambayo anaifanya. So tuko na JM na anatuchana kuhusiana na tukio ambalo lilitokea.
Kwa majina naitwa Jackson Elezeri Mlai, wengi wakinifahamu kama JMTZ. Ni content creator, nafanya kazi Wasafi, WCB Wasafi under Mbosso Khan. Nilipata matatizo Jumatano kuamkia Alhamisi iliyopita, siku ambayo tulikuwa natoka location kushuti. Lakini kibaya zaidi siku hiyo mimi sikuenda na gari, kwa hiyo nilikuwa natumia bodaboda tu. Na saa ya kurudi au niseme muda wa kurudi, kibaya zaidi siku request, kwa sababu kila nikirequest ilikuwa inaniambia inachukua zaidi ya dakika 10 au 15, na mimi nilikuwa nataka niwahi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Ilikuwa ni mida ya saa 9 kuelekea saa 10. Sasa njiani karibu kabisa na nyumbani, maeneo ya Jogoo, kuna njia fulani hivi ni rough road kiasi kwamba hauwezi kukimbia, utaenda tu mwendo wa kawaida, tuseme mwendo mdogo. Wakatokea watu, sijui ndo niseme majambazi, sijui ndo niseme vibaka. Mmoja alikuwa ni dereva, wawili walikuwa wameshikilia mapanga. Wakatokea kwa mbele yangu kama wanataka kutugonga hivi. Sasa wamefika tu pale, hawakutaka kuuliza, hawakutaka kufanya chochote. Wakatoa tu mapanga na wakaanza kunipiga mipanga moja, umeona, la kichwani, kwamba toa begi, toa simu. Sasa mimi nikabisha pale, sitoi simu, sitoi begi, kwa sababu begi langu lilikuwa lina laptop moja na lilikuwa lina kamera mbili. Kumbuka natoka location hapo. Kwa hiyo nikawa nimekaa kwamba mimi sitoi begi, umeona. Dereva alivyoona mimi nimepigwa panga, sasa sijajua dereva anafahamiana nao au la. Yeye hapo hapo akaacha bodaboda hapo akakimbia. Sasa katika kuacha bodaboda hapo na kukimbia, mimi mwenyewe nikaruka nikakimbia, simu nimeshikilia mkononi. Wao watu bado wananiambia tu leta simu, leta begi. Umeona bana. Nikawa nimekimbia, lakini katika kukimbia sikuelewa kinachofuata, umeona? Kwa sababu ilikuwa ni karibu na barabara, sio mbali sana na barabara. Mimi nikawa nimekimbilia barabarani. Uzuri mmoja nikakutana na bodaboda nyingine, umeona, imempakia mdada. Wao sasa wanaelekea Mwenge. Nikamwomba nikamwambia, jamani, naombeni mnipeleke hospitali, navuja damu. Sasa hiyo nishapigwa panga la kichwani, nishapigwa panga la shavuni na panga la mkononi, ile kuzuia sasa kichwani katika kwenye harakati za kukimbia ile. Kwa hiyo wakawa wamefanikiwa kuchukua simu moja, lakini hawakuwa wamefanikiwa kuchukua vitu vingine. Kafika hospitali pale, lakini baada tu ya kufika hospitali nahisi kama fahamu zangu zikawa zimepotea. Kuja kushtuka ndo madrip ya kutosha, wananiambia wanaongezea damu kwa sababu kama kuna clip uliona ilisambaa, nimepoteza sana damu nyingi sana sana sana. Kwa ndo hivyo nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndo akaniruhusu nikaenda nyumbani. Kwa sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nashukuru pia mabosi zangu, nashukuru management yangu. Nashukuru pia kila mtu ambaye amenipa pole na maombi mengi. Nashukuru sana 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 sana. Bana, nilikuwa napata message nyingi sana za watu wananiambia pole pole, mpaka zingine nikawa siwezi kujibu. Naomba rafiki zangu wanisaidie kujibu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana watu wako pamoja na mimi. Nashukuru sana sana sana. Lakini pia ningependa kutoa angalizo kwa vijana wenzangu ambao tunahangaika kila siku kutafuta. Tuwe makini sana sana jamani, hususan usiku. Yaani bodaboda yote simwamini, sio bodaboda tu, mtu yote simwamini. Kama hauna mtu unayemwamini, bora umpigie mtu unayemwamini aje akuchukue akupeleke nyumbani ufike safe. Kwa sababu kwa siku unatafuta hela afu ile hela unaipata tena unapata matatizo, kunajitibu. Kwa hiyo yani tuwe makini sana vijana wenzangu. Mimi ni hayo tu, asanteni.
Umesikia hiyo eh?
Ah, bwana noma sana. By the way, mimi niliona zile video pamoja na picha ambazo bosi wake kwa maana kwamba Mbosso Khan Mshedede alikuwa amezishare kwenye Insta story zikimuonyesha JM akiwa anapata matibabu, yuko hospitali anavuja damu nyingi sana, amepoteza damu nyingi sana.
Yeah man.
Bwana, mimi niseme pole kwa JM, na hiki sio kitu kizuri. Na sisi tunafahamu bwana watoto wa WCB, kukesha ndo kazi zao. Most of the time wamekuwa wakifanya kazi zao usiku. Sasa sijui ni siwezi kulaumu, lakini kuna namna nadhani pia kwa ajili ya usalama wa wafanyakazi, lakini pia kwa ajili ya usalama wa vifaa pia ni vyema watu kama hawa videographers ambao wanakuwa wanatoka usiku sana, either wakawa na usafiri binafsi kama gari, au akawepo mtu ambaye pengine sasa labda kama bosi sasa akaingia jukumu maybe la kuhakikisha kwamba videographer yake maybe anafika nyumbani salama, kwa maana kwamba bosi ana gari, basi nihakikishe kwamba namchukua videographer wangu nampeleka, tumemaliza kazi bana, twende mpaka home, yep, na kudrive mpaka home, na mimi naendelea na mitikasi yangu.
Here we go. Fresh Weekend.